Asante kwa kuendelea kuichagua Clouds TV na Clouds Digital. Mimi ni Todanzo. Karibu kuyapokea maongezi mengine na DJ Fanny all the way kutokea Burundi to Tanzania. Ni moja kati ya entertainers wakubwa kwa upande wa Burundi. Amekuwa akiandaa show zake pia, nimeona amewahi kufanya kazi na Rayvanny and all the stuff. Maisha ya Burundi, why Tanzania and vingine ambavyo you'll be surprised kuvisikia, utavisikia hapa. Karibu. Mambo vipi Fanny?
Poa mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Karibu sana Tanzania.
Asante.
Inakuwa mara ya ngapi?
Ai, kama saba.
7. Oh, so hapa ni nyumbani kabisa.
Yeah. Yeah.
Nini unapenda kuhusu Tanzania?
Napenda the way mnapush sana entertainment yenu. Kwa yani sanaa yenu mnaipushi sana afu mna ushirikiano.
Yeah.
Yeah.
Nice. Hongereni pia na nyinyi mnazidi kuja kwenye entertainment, at the same time pia hata uchumi unaongezeka kwa kasi, vijana wamekuwa wengi. Burundi naambiwa growth ya vijana ni kubwa, kwa hiyo manake kuna mambo mengi tunatakiwa kuyategemea in future. Hongereni sana. Niambie, how is home?
Kwema, tunamshukuru na sasa hivi sisi tumeanza kuiga sana sana kuangalia Tanzania kwa sababu gani nyie mmeshika East Africa mpaka sasa hivi, yani Africa almost. Kwa hiyo tunaiga mengi kutoka kwenu.
Nice.
Ndio maana nakujaga mara nyingi ili kunua ubongo.
Nice.
Yeah.
Unaongea Kiswahili fasaha kabisa. Noma sana. Burundi wanatumia lugha gani zaidi?
Kifaransa na Kiburundi. Yeah.
Lakini Kiswahili umekishika vizuri.
Napenda sana kufuatilia vipindi vya Watanzania, ndio nimejifunza Kiswahili hapo.
Okay.
Yeah.
Nice. So tukirudi nyumbani Burundi, umekuwa ukifanya kama DJ. At the same time nimeona kuna sehemu unasimama kama event coordinator ama promoter and all that. Niambie kidogo kuhusu wewe.
Mi ni DJ na ni mtangazaji wa TV ya Taifa ya Burundi. Pia ni partner wa radio, ya ni CEO wa radio ya Igichu FM ambayo ni Clouds kwa
We are about to talk about that.
Yeah. So na ni mtu ambaye anapenda sana kuorganize ma concert na nimesupport sana wasanii wa kwetu Burundi kuwaunganisha kufanya collabos na wasanii wa Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Nice. Hongereni sana.
Asante.
So kama ambavyo tulikuwa tunasema kwamba Burundi imeanza kuamka sana kwenye upande wa entertainment. Na hiki hapa ndo ambacho nilikuwa natamani kiwe kama surprise kwa Watanzania. The good news ni kwamba Clouds Media Group imekuwa imetimiza miaka almost 40 sasa hivi kwa Tanzania. Na asante kwako wewe kwa kuwa sehemu ya miaka 25 ya Clouds FM. Sasa Clouds inafungua mipaka yake na boom to Burundi, and guess what? Voof. Inakuwa inaitwa Clouds Igichu, you feel me?
Igichu.
Igichu means
Igichu means clouds, mawingu.
clouds, mawingu.
Yeah.
So of course tunatanua mawingu yetu to Burundi, na moja kati ya watu ambao watakuwa wakiisimamia Igichu FM ni Fanny. Umenielewa? That's why pia amefika hapa Tanzania. So umenielewa kwa nini nilikwambia you'll be surprised. Niambie kidogo kuhusiana na entertainment industry ya Burundi before tuongelee kuhusiana na kufunguliwa kwa Clouds ya Burundi. Lakini niambie kidogo kuhusiana na entertainment upande huu.
Naweza kusema alhamdulillah, sasa hivi tunamshukuru Mungu. Tulipoanzia na sasa hivi tumepiga hatua kubwa kwa sababu vijana sasa hivi wanatoka, mnajua huku Tanzania mnampokeaga sana Natasha, huwa anakuja kufanya clip zake huku, anafanya interview kwa hiyo wanajijulikanisha nje ya Burundi. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana sasa hivi tumeipata, tunapata mpaka shows za Europe, wanakwenda Canada na sehemu nyingine ya.
Nimeona pia umekuwa ukijaribu kuvuta wasanii kutokea Tanzania waende kuperform. Naona una ukaribu labda pengine sana na Rayvanny, ama if I'm not mistaken, nimeona umefanya kazi zaidi na Rayvanny.
Yeah, na Ali Kiba pia. Yeah, na wasanii wengi kwa sababu mimi nilianza kuja Tanzania kufuata entertainment toka mwaka 2015. Kwa hiyo nilivyoanza kuwa nakuja mwaka 2015 nilikuwa nafanya interview na wasanii wa hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa na ukaribu nao, kwa hiyo nikawa naweza kuwasiliana nao kikazi pia. Yeah.
Outcome ya wasanii wa Tanzania Burundi huwa inakuwa vipi?
Kwanza mara nyingi huwa nawapenda, wanajua wanachokifuata, wanajua kazi yao, kwa sababu kuna wasanii wengine tunaonaga wanatoka Masauza mawapi, mtu inabidi kumuita hata muda wa kuperform, lakini Yupo kama busy, yani sijui yani, lakini Watanzania anafuatilia kazi yake, check sound nini, kile kitu kama anahakikisha kama kiko sawa kabla ya kuja kwenye show. Kwa hiyo kufanya kazi na watu kama hao inakurahisishia pia, kwa sababu usumbuki sana. Msanii anajua nataka hichi, nataka hichi, anakiandaa mapema. Yeah.
Na so far experience ya kufanya nao kazi, kama ambavyo umeniambia, wamekuwa wanajua wanachokitaka sana kwao muziki wetu, yani kwa maana kwa watafunaji wa Burundi, muziki wetu unafika kwa mipaka kiasi gani?
Mziki wa bongo umetanua sana, nimewapiga chini wa Kenya, wa Uganda. Sasa hivi hata ukimuuliza Mburundi hiti ambayo inatokea Uganda hatujui, inatokea Kenya hatujui. Watu wako busy na Tanzania na Bongo Flava. Yeah. Yeah.
That's nice. Tuje kwenye Clouds Burundi. Itabidi nitumie muda kidogo kukariri Clouds kwa Kiburundi, Igichu. Tuje kidogo kwenye Igichu sasa. Clouds inatanua mawingu yake na yasogeza Burundi. Inakuwa Igichu ambayo nyinyi ndio mtakuwa mmeisimamia. Kwanza natamani nifahamu taratibu hizi zilianzia wapi, nafahamu mlikuwa kwenye maongezi na nini, ilianzia wapi na mpaka kufikia hapa ambako tuko.
Asante, it was my dream kufanya media kubwa kwa sababu mimi nafanya ni mtangazaji wa TV ya Taifa ya Burundi, mimi napokea muziki TV ya Taifa ya Burundi. Alafu nilikuwa naona media zetu zilivyokuwa zipo down, studio hazieleweki kipindi hicho. So mimi mwenyewe nikasema bwana, hivi nina mpango wa kufungua redio, lakini nahitaji kufanya kazi na Watanzania ambao wao wameendelea. Nikafunga safari mwaka 2019 nikaja Tanzania kumtafuta chairman. Bwana, asante sana kwanza, alinipokea na hanijui. Kwa japo ilikuwa shida kumpata, lakini vile nilikuwa ni ndoto zangu.
Ukisema chairman unamaanisha Joseph Kusaga ma? Yeah, okay. Kwa wengine ambao walikuwa hawafahamu.
Okay, Joseph Kusaga ikabidi nije kumtafuta niweze kushirikiana naye ili Burundi tupate media kubwa, radio kubwa na nini na nini. Nakumbuka ilikuwa ni usumbufu kidogo kumpata, lakini yani wale watu ambao ni wa karibu yake kusema wanifikishie naye ndio ilikuwa shida, lakini alivyokubali kunipokea amenielewa na nashukuru. Akasema bwana, haina shida, tutafanya. Yeah.
Ilitumia muda gani kumpata?
Imenikosi kwa sababu nakumbuka kipindi hicho nilikuja mwezi wa 8, aliyonipokea siwezi kumtaja, akaniambia bwana, MD hapatikanagi mwezi wa 8, huwa anapokea mwezi wa 6 na wa 12. Kwa hiyo umekuja mwezi wa 8 umeluzi, itabidi urudi nyuma, urudi mwezi wa 12. Sasa mimi nikawa nahesabia Tanzania sina ndugu, Tanzania nimekuja kibiashara, nimefikia hotelini, ishani kosti tiketi ya ndege. Sasa nikafikiria hizo gharama zote kutoka bila kuonana naye kweli, nikasema bwana, haiwezekani. Namshukuru Mungu, mimi kazi zangu wazazi wangu wanazisupport sana. Nikampigia simu mama, nikamwambia mama, imekuwa hivi. Mama akaniambia bwana, usijali, ngoja tumuombe Mungu atakuonyesha namna nyingine. Basi nimekaa hivi ndo nikapatana na mmoja wa cameraman anaitwa Shagil, akanambia anafanya kazi Clouds. Nikamwambia bwana, mimi na shida kuonana mzee hivi, ndo akaniunganisha na mtu ambaye atanifikisha. Kwa hiyo mzee akanipokea, nikamwambia bwana, mimi nina TV online, lakini nina mpango wa kufungua redio, lakini sikutaka kufanya kazi na Burundi, nimetaka kufanya kazi na Tanzania ili tuopoe experience ya Tanzania tuipeleke Burundi. Akasema okay sawa, ndo kaboresha nini, mpango ukaanza kidogo kidogo, lakini kwa sababu hajawahi kufika Burundi alikuwa haelewi, yuko chini, haelewi kuhusu Burundi. Lakini baadaye akatuma watu wakaja wakaangalia, akaona, wakamwambia kwamba kisha Burundi ni sawa, amani ipo na fursa zipo za kazi kwa vijana. Kwa hiyo ndo tukakubaliana. Kwa hiyo sasa hivi tunaizindua mwezi wa 7, lakini sasa hivi nafanya kazi tayari na watangazaji wanafanya vipindi mbalimbali, na ni radio ambao inasikilizwa sana kwa sababu watu wanajua ni chimbo la Clouds. Yeah.
Hongereni sana.
Asante.
Umeniambia itakuwa I mean inazinduliwa mwezi wa 7, lakini tayari imeanza kufanya kazi. Kuna wengine watajiuliza, mlituibia watangazaji wa Tanzania mkawapeleka kule ama?
Hiyo iko katika plani.
Tei, hebu jiandae kakangu.
Hiyo iko katika plani kwa sababu kuna watangazaji wanafuatiliwa sana. Kwa hiyo tukasema Au anakuja hata mmoja mmoja wiki mbili, tunamtangaza kwamba Burundi mtangazaji fulani atakuwepo kwenye kipindi fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kwa muda huo ili tusiweze kupata matangazo nini, watu walete kuwatangazia biashara zao, wajue bana kipindi kitakuwa kinafuatiliwa sana kwa sababu fulani atakuwepo.
Nice.
Yeah.
Kwenye majina ya haraka haraka ambayo yana
Nikiongea hapa baadaye nitatafuta hapa.
watu wajiandae bwana kuweka sawa.
Lakini wapo wanafuatiliwa sana. Yeah.
Wako wengi ambao wanafuatiliwa sana.
Wako wengi. Yeah.
Nice. Biashara ya media Burundi iko vipi? Kwa mfano, sisi kwetu Tanzania tuko na Clouds ndo media mama kwenye upande wa entertainment, na hizi nyingine zikafuata zikawa zinatembea na hiyo Clouds, lakini of course kwenye ushindani zinaleta sana ushindani. Kuna ushindani mkubwa. Kwa upande wa Burundi uko vipi?
Kwa upande wa Burundi uko sawa. Tulikuwa tuna redio nyingi kwa sababu mwaka 2015 kulikuwa machafuko, so some of the radio zikaunguzwa. Yeah, hapa zilikuwa zinatangaza siasa. Waliunguziana unguziana huko huko
Kwenye maandamano
maandamano ya. Lakini baadaye sasa hivi ndio redio zimekuja ziko nyingi. Lakini sidhani kama kuna atakayepambana na Igichu kwa sababu kuna nguvu sana ya MD Kusaga ambaye ni mzoefu, ana experience kubwa sana kwenye mambo ya entertainment, ya media pia. Ya, kwa hiyo tuko vizuri.
Nice. Nice. Tayari tuna Igichu ambaye ni pacha na Clouds Media Group. Tunatofautiana maeneo ambayo tunasimama labda kwa uchache na lugha, si ndio? Tumejiandaaje sasa kutengeneza bond ya wasanii wa Burundi sasa kurise na kuja huku Tanzania na kufanya vizuri, au pengine wasanii wa kwetu kuendelea kufanya vizuri kule kupitia Igichu?
Igichu kwanza itakuwa na fursa ya kuweza kuunganisha wasanii wa Burundi na Tanzania. Kwa hiyo tuna kipindi cha entertainment ambacho kinaitwa X Zone. X Zone kuna wimbo utakuwa unachaguliwa wimbo wa mwezi, baada ya siku unatokea wimbo wa mwaka. Ule wa mwaka msanii mwenye wimbo tunamtafutia collab Tanzania. Yeah, na Igichu inasimamia kila kitu.
Okay. Nice.
Yeah.
Hongereni sana.
Asante.
Mwezi wa 7 watu wale tuko Burundi, hongereni sana.
Yeah.
Kwa upande wa ushindani wenyewe wa wasanii na growth ya, kwa sababu kwetu sisi Tanzania imekuwa nyumba mbili tatu unamkuta msanii, nyumba mbili tatu unamkuta msanii, kwa sababu vijana wameamini entertainment inalipa na wanaweza kubadili maisha yao. Niambie kidogo kuhusiana na engagement ya youth ya Burundi kwenye entertainment industry.
Oh, kwa sababu kidogo economy ya Burundi inasumbua, wasanii wengi huwa wakipata fursa kwenda Europe au nje ya nchi, baadhi ya wengi huwa wanabaki. Kwa hiyo akikaa huko nje ya nchi akipigia mziki kule, huku Burundi ni kama anashuka. Lakini mziki uko vizuri na wasanii wengi wanasikika, na nilikuwa baadhi ya kuwa nawatumia music za Burundi, natumia some of my DJs ambao kuna DJ Omi, na wafahamu, nilikuwa nawatumia tumia wana play music za Burundi. Yeah.
Hongereni sana.
Asante
Hongereni sana. So mwezi wa 7 tutakuwa tuna bonge moja la event, wasanii wetu tunakuja.
sana, yani kubwa kuliko kama kuna event ambayo ishapitikanaga kwa miaka 15 Burundi itakuwa ya kwanza.
Mwaliko mapema kabisa. Nice.
Yeah.
Nice, nice. Clouds tunafanya matukio ama events. Tuna concerts tofauti tofauti. One of the biggest ni Fiesta. Kwa upande wa Burundi mmejiandaa pia kuwa na hizi type of concert, kwa sababu naamini huwa zinajenga sana kwenye biashara ya burudani.
Yeah, katika kampuni ambayo Chairman Joseph Kusaga anashare na Pastor Tony ipo katika pointi kubwa ambayo ipo kuorganize ma concert. Hiyo pia nadhani itashirikiana na Igichu, itakuwa karibu na Igichu sana kwa kuandaa ma concert mbalimbali. Yaani ni kiufupi ni kwamba Igichu kama vile Clouds inasema kufungulia dunia, kwa hiyo inaenda kufungua Burundi.
Dunia. Nice.
Yeah, nadhani watu watapenda na watafurahia kuona Clouds imeshuka Burundi na kuweza kufanya kazi kule, kwa sababu fursa ni nyingi. Vijana wajiandae, mabadiliko makubwa sana.
Yanakuja.
Nimeambiwa pia treni ya kutoka kuna train ambayo itakuwa naweza kupita kwa urahisi kabisa na kufanya Watanzania wawe wanaweza kutoka Tanzania na kufika Burundi.
Yeah, na kusafirisha biashara ya itakuwepo.
Kwa hiyo ni channel nzuri kabisa ambayo tutakuwa tunaitengeneza ya kibiashara, lakini pia engagement na interaction kwa ukubwa. Umesema radio tayari iko on operation. Tunaipataje on social medias? Sisi ambao tuko Tanzania tunawezaje kujiengage na
Wanaweza kuingia Instagram ni Igichu FM na pia Facebook tunapatikana Igichu FM. YouTube ndo tulikuwa bado. Yeah.
on progress na?
On progress, yeah.
Nice. Nice. Hongera sana. Kuna kitu chochote unatamani kushare na sisi?
Kwanza ni washukuru wa Tanzania. Nadhani hata kipindi nakuja niliposti my second home I'm coming. Ni watu ambao wamenionyesha sana ushirikiano. Unajua kuna mtu anasikiaga bwana Alikiba na malingo sijui nini, mimi ni Mrundi lakini wananipokeaga vizuri. Naweza kusema shukrani sana kwa Watanzania wote kuanzia Mama Samia wa kuwa nakuja Tanzania napokelewa vizuri na Watanzania, japo mimi ni Mburundi lakini wanaona bana huyu ni Mrundi lakini wananipokea vizuri. Mimi niwashukuru sana, nishukuru pia MD Joseph Kusaga kwa kuweza kunipa nafasi kama kijana niweze kumuonesha. Nakumbuka pia alinipa jina ambalo linaitwa Akili Kubwa. Kipindi nampa project yangu ilivyo nini, akaniambia mbona una akili nyingi hivyo. So wakawa sasa hivi Burundi wananiita Akili Kubwa. Yeah. So nashukuru sana pia kwa media nzima ya Clouds, uongozi mzima wa Clouds Media kwa kuweza kushirikiana nami mpaka muda huyu na vitu vinaenda vizuri. Asanteni sana.
Sisi Clouds tunasema tunakufungulia dunia. Igichu
Igichu twibera mu bicu. Twibera mu bicu, yani tunaishi mawinguni.
Tukubera twivera twiwera vera twibera be be twibe twibe twibera mubichu twibera mibichu
Twibera. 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 Twibe be. Yeah. Twibera mu bicu. Yes. Mawinguni.
mawinguni. Ladies and gentlemen, asante sana kwa kuitazama interview, na of course kama ambavyo amesema tayari media ya Igichu FM iko on air na unaweza kuitazama au kuifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Asante kwa kuisikiliza na kuitazama interview. Mimi ni Tudanzo.